Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo bwana, tuko na jamaa, huyu jamaa kikweli kabisa tumekuwa tukiongea nadhani for 2 years tangu tumeweza kuongea.
Hi. Woo. Eh. Eh.
Mimi mwenyewe ni cheki tu hati yake kwenye mtandao, mimi nikamDM nikamwambia, mwana, napenda kazi ambayo unafanya, nadhani tunaweza kuongea hapo.
Eh.
Karibu sana The Unknown Barber.
Asante, asante sana.
Wasema leo sura lazima tuione.
Lazima leo sura ionekane, lazima, lazima.
Sura lazima tuione.
Unajua.
Unajua kwanza vile aliingia studioni, mimi mwenyewe kwanza nilishtuka. Maana pia ukiangalia mask ambayo amevalia yatisha kidogo.
Safi, The Unknown Barber. Kwa yule mtu ambaye anakusikia kwa sasa kwa mara ya kwanza, labda shaka kufuata kwenye mtandao, majina kamili nani haswa?
Majina kamili.
Yeah.
So unajua tunalinda brand kidogo.
Aha.
Tukisema majina yenyewe
Kwa hivyo inabaki hapo hapo pia unknown.
kila kitu ni unknown.
Aha.
Sura ni unknown, jina pia ni unknown.
Aha. Aha. Safi. Mimi najua umetokea Mombasani.
Eh.
Yeah.
Umekulia wapi hasa, ni maisha yako tuongee kwa ufupi.
Maisha yangu yote nimekulia pwani, side za Malindi. Hiyo ndio maisha yangu yote, lakini nimekuwa nikisoma bara. Unajua tunaita Nairobi bara huko.
Eh.
Yeah.
Yeah, so
Kweli.
So umekuwa unasoma unarudi zako nyumbani ni Mombasani.
nyumbani, yeah.
Safi. Kwa ule mtu pia anataka kujua Unknown Barber,
Yeah.
hivyo wakati unakuwa, ndoto yako ilikuwa ni gani haswa?
Ndoto yangu ya haswa ilikuwa kuwa pilot, lakini bahati nzuri au mbaya nikajikuta nimekuwa pilot wa nywele.
Aha. Kwa
Unatupeleka na rada.
hebu tupeleke pole pole. Unasema ndoto yako haswa ilikuwa kwa pilot.
Eh.
Mara nyingi hizo ndio ilikuwa ndoto za watu. Kuna wale wanataka kuwa daktari, kwa pilot.
Yeah.
So unasema yako ilikuwa ni kwa pilot.
Yangu ilikuwa iko pilot. Hata tukiulizwa pale nyumbani, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
So
Ndugu zangu wengine wanasema lawyer, daktari, na mimi najikuta nikisema nataka kuwa pilot.
Eh.
Mara nyingi unajua kwa pilot, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukisema career fulani, lazima pia ikuwe kwenye kitabu uko vizuri.
Ah.
Wewe ukiwa shuleni ulikuwa ukoje?
Mimi like naweza sema nilikuwa top student pwani.
Oh.
Yeah.
Umaliza lini kwani bro?
Mimi shule nimemaliza 2016.
2016 hapo ndo tumepiga form 4.
Nimemaliza form 4. Yeah.
Na unasema ulikuwa one of the toppest.
Nilikuwa top student.
So what happened? Mbona hatukufuatilia ndoto yetu ya kuwa rubani?
Ya kuwa pilot eh.
Oh, so kuja Nairobi college, nilisoma pale Nairobi Technical, but wajua nilikuwa naishi Pangani. So nilikuwa naishi na brother yangu mwingine, but yeye pia aliacha akaenda Qatar kufanya kazi.
Mm.
Tulikuwa tunanyoa asubuhi. So asubuhi tunanyoa, jioni saa 11 tuko class hapa Nairobi Technical.
Mhm. Hiyo kunyoa ina maana ya kwamba ndo mlikuwa mnatafuta riziki kutoka pale.
Yeah, hapo hapo nilikuwa tuna like wazazi walikuwa wanatulipia school fees, but wajua chakula cha kila siku.
Na Nairobi Technical uko unasomea?
Mechanical na chemical engineer.
Aha. So unasema uko unasoma na huku hasa ulikuwa hasa kunyoa.
Yeah,
Mm.
Aha.
sababu sisi tulichukua classes za jioni,
Evening classes zile. Aha.
so asubuhi huwezi kaa tu mwanaume asubuhi.
Eh.
Na unajua Nairobi si rahisi.
Aha. Aha.
So kutoka asubuhi mpaka saa 10 hivi tulikuwa tunanyoa, mimi na brother yangu.
Ai, 2016 umemaliza form 4.
Yeah.
Niyo chuo umeingia lini sasa?
Chuo kwa 2017.
2017.
Yeah.
Pale vile sasa ndo umeanza pia kunyoa.
Kunyoa, yeah.
Uko ushajua kunyoa before ama pia unaanza kujifunza hapo
Sasa
Eh.
katika hiyo hustle?
huyo brother yangu ndio alikuwa ni wajua kunyoa. Sasa mimi nilikuwa najifunza hiyo time.
Aha. Aha.
Yeah.
So tunanyoa tunaenda chuo.
Tunanyoa tunaenda chuo, yeah.
Tulimaliza chuo.
Sasa ilikuja sasa ule
Hapo ndo kizungumkuti kipo.
Hapo ndo kuzungumkuti sasa.
Aha.
Nairobi hiyo. Sasa ilikuta ule brother yangu, wajua ni mkubwa, so yeye pia aliacha kusoma, alikuwa anasoma electrical.
Mm.
Aha.
Yeye akaenda zake Qatar.
Aha.
Mzigo huko nimewacha peke yangu. Yeye alisema pesa zake za shule apatiwe, anunuliwe safari ende Qatar kufanya kazi.
Mm.
Kazi,
Akapatiwa akaenda akafanya kazi.
aha.
So mimi nikabaki huku peke yangu. Lakini mimi nikaona ile kitu imenipenda, like hata kwa shop watu wanajaa.
Mm.
Sasa ikabidi tu niendelee nayo.
Kunyoa sasa.
Kunyoa.
So yote mko mshafungua kinyozi ama ilikuwa inakuwaje?
Ilikuwa tu mtaani, ilikuwa tunanyoa na mbao ambao ni 20 bob.
20 bob ya.
Yeah, 50 watu wazima 50.
Aha. Aha.
Yeah, Githurai.
So ukawa unaendelea tu ukaona, so ina maana chuo ikabidi umeacha.
Mm.
Ikabidi chuo niwache juu nilianza kuwa tight.
Aha.
Alafu chuo pia nikaona huku pesa zimeanza kushuka na naona huku mambo haiendi.
Eh.
Nikasema kama ule mwingine yeye aliacha katikati akaenda Qatar, na mimi sitaki kwenda Qatar. Nikasema acha ni tile maanani hapo.
Acha utilie maanani huku. So uliacha chuo ukiwa mwaka ngapi?
Ai.
Nikiwa mwaka wa pili.
Wazazi washalipa fees? Ambao kuliendaje hapo?
Wazazi si walianza kuona vitu zinakuwa tofauti lakini wao walikuwa hawapendi niwe kinyozi, so walikasirika wazazi.
Uli wa disappoint.
Yeah, niliwa disappoint.
Mara ya kwanza wakati ulienda kuambia taarifa hiyo, waliipokeaje na ulipata wapi ile courage? Maana unapata kwamba wamestruggle kutoa ile school fees, lakini sasa unaambia kwamba mama, mimi sitaki kuendelea.
Sasa unajua shida nikianza ukweli sikuwa navaa mask. Unajua ile naanza sijui kazi kidogo. So ikafika time nikapotea nyumbani kidogo. Nikapotea nyumbani, no communication, ndugu no communication.
Umeenda wapi?
Nimepotea, yani like ndo nikasema wacha nishikilie hii career.
So ulijipoteza tu nyumbani.
Nilijipoteza.
Kwani hivi nikuulize, the Unknown Barber, wewe umetoka familia inakaje? Ni familia ambayo inajiweza, ni familia ambayo ni ya unga unga, umetoka familia inakaje?
Siwezi sema okay, familia yangu si tumekuwa tuna Sponsored.
Mko vizuri.
Yeah, sponsored family. Ile so unajua mambo ya Malindi kule.
Oh, Malindi.
Wazungu.
Wazungu.
Siwezi sema ni school fees haikuwa shida, nilisoma, yeah.
Sasa tumepitia maisha magumu.
Yeah, sio sema ya.
Mambo yamekuwa tu easy. Sawa. So, ndo sasa tuseme tunarudi, nataka turudi na wewe. Uje kutuambia jamani, so idea ya kuvaa mask ilitokea wapi?
Ilitoka wapi?
Na before tuje kwa Unknown Barber, ulikuwa unajiita nani before? Ama hata ilikuwa tu jina lako la kawaida?
Jina lako la kawaida.
Leo brand itajulikana.
Brand unagonga kugonga.
Sawa, acha tusiharibu brand.
Usiharibu brand.
Umetry kumshika Clemo lakini
Sawa.
Lakini wale wananijua wanajua hiyo jina nilikuwa natumia.
Oh, wanaijua.
Wanajua, yeah. Mpaka wengine mpaka leo wale nawanyoa na wanakubali sana.
Musa.
Hivi hii mask tunatoaga saa ngapi?
Mask. Mimi so mimi hoja life yangu ni nyumbani kazini, nyumbani kazini.
Ina maana uendagi hata labda sherehe kidogo kujirusha nini?
Ukiniona nimeenda sherehe ujue nimealikwa kama brand.
Na utaenda na mask.
So bado unaenda na mask?
Yeah, nikienda club ni kama brand. Maybe niende ninyoe kwa club, vile watu wanapiga sherehe lakini mimi nanyoa, yeah.
So unasema isaida ukiwa kwa nyumba ndo utatoa, ukiwa kazini ni lazima ivaliwe.
Yeah, nikiwa kwa nyumba natoa. Kazini 24 hours.
Kwa hivyo wakati umekuja huku kwenye studio zetu ulikuja huku umeivalia.
Yeah, hata hapo security imeshangaa sana.
Oh, walikuwa wanashindwa huyu ni nani?
Watchman wetu hawaja kufukuza.
Hawezi kufukuzwa. Sasa
Watashtuka.
Wajua siku hizi kidogo imekuwa, wajua ukianza ndo ngumu, lakini ukisha grow kila mtu anakujua.
Kwanza inakuwa poa sasa.
Hata dereva mwenyewe amenileta wa Bolt ananiambia, "Ah, wewe kumbe ni ule wa Instagram, TikTok." Yeah, so
Ushajipata labda kwa situation yote ngumu kisa na maana tu kwa ajili ya kuvalia hiyo mask?
Ya kitambo nikianza. Lakini
Ilikuwaje? Hebu tupatie kama scenario moja ambayo ilitokea ukajipata inoma.
Noma sana ni polisi walikuwa wananisumbua sana hiyo time. Yeah, wanasema sijui security issues nini. Ule uko kwa street una shoot, unajua sometime pia ukienda kwa street kama hivi ndo ile attention. Unaelewa? Sasa unajua vitimbi pia wataka hiyo attention ya. At least kwa video watu Yeah, wachachisha kidogo.
Wachachisha.
Na pia kimapenzi utakatiaje sasa msichana na umevalia mask?
Wasichana wengi wajua ukiona tu hata nini vidole unajua tayari huyo mtu yuko vipi.
Now, tuko na Unknown Barber ndani ya mjengo.
Hey.
Unknown Barber unasema kuwa wewe ukienda kwenye sherehe unless umealikwa kikazi. Unasema yani we shughuli we ni kila kitu ni kazi.
Wajua ukishakuwa brand kuna vitu unafaa ulimit. Kama ulikuwa watoka nje sana inabidi usionekane sana. Wajua ukionekana sana nje watu watakuzoea. So unafaa uwe unajificha kidogo.
So on your free time wewe unafanya nini?
On my free time unaenda swimming.
Basi ukienda swimming sio unafungua mask.
Tunaingia bado na mask?
Swimming, yeah, hata ukiangalia video zangu utaona.
Oh.
Napiga mbizi na mask.
Mask ya.
Basi ina maana ya kwamba uko na maid kwenye nyumba?
No, ni mimi na
Maid mbona?
Maid, maana sasa kama wataka mkate, wataka chakula pale, utakuwa unatoka unaendea ama?
Mkate naweza endea like normal person. Siwezi enda kama non. Hawezi jua.
Hawezi jua. Hivi niulize, idea ya kuvaa mask na Unknown ilianza lini na ilitokaje? Mtu urudi tu tueleze tu. Yes.
So idea ya kuvaa mask ilianza 2019, hata ilikuwa before corona. But sasa idea ilikuwa ni kuvaa zile mask. Kuna zile za wa China,
Yeah.
Oh, zile.
zile half, zile za
Masquerade zile.
Oh, mask ile, ha.
ile half.
Aha.
But sasa okay, hiyo time pia ilikuwa kazi yangu si perfect sana. So nilisema wacha kwanza ni perfect kazi ndo then nianze kudungia mask. But kama so hiyo time 2020 ndo nikaanza hiyo idea. Kwa kazi yangu ilikuwa perfect, kazi yangu ilikuwa safi, na nikasema vinyozi ni wengi au nini yangu itakuwa
Utakuwaje unique?
Tuongee tu ile mara kwanza kabisa unaamua acha sasa nianze kuvaa hivi. Yaani ilitokaje afu ilikuwaje kwaje?
Nakumbuka hiyo time bosi wangu alikuwa Nairobi.
Aha.
So mimi nikaenda kwa Mombasa Mall.
Aha.
Hapo kwa hiyo mall.
Yeah.
Ile Mombasa Mall, ile mall mpya imetengenezwa.
Yeah.
Unajua ni mall ni moja Mombasa.
Ni kweli, ni kweli.
Mall ni moja.
Yeah.
Sasa hiyo mall hapo hapo ndo kulikuwa na kinyozi. Kulikuwa na kinyozi na kulikuwa na sehemu jamaa yuauza nguo. Huyo jamaa ndio yuauza mask.
Aha. Mhm.
Sasa nikaenda pale nikamuuliza mask auza na how much?
Mhm.
Yeye akanipatia zile mask za birthday zile.
Mm.
Sasa ile macho ni ndogo na ni ya kitotototo, lakini nikachukua hiyo.
Mhm. Mhm.
Kuchukua akaniuzia 500 nakumbuka.
Mm.
Kuchukua nikaenda kwa baba shop nimeidungilia.
Mhm.
Sasa wale bosi hayuko, yuko Nairobi.
Mhm.
Wale wenzangu wanampigia bosi anamwambia sasa huyu mwenzako ameanza utoto.
Uh-huh.
Huyu mwenzako ameanza utoto. Sasa ni vitu gani anaanza kuvaa hizi?
Yeah.
Sasa lakini nikamwambia mimi nataka kuwa hivi, nataka kuwa unknown.
Mm.
Ikatokea siku hiyo hiyo jioni yake nikabadilisha Instagram, nikajiita The Unknown.
Mhm. Mhm.
Na nikapiga picha nikaweka Instagram, nikamwambia client wangu kuanzia leo nitakuwa najifunika sura yangu, hamtainiona tena.
Kwani Instagram yako ilikuwa na jina gani kwani?
Ndio hilo umeambiwa nataka kusema. Baba hilo.
Mimi nilikuwa nataka.
So mara kwanza unaambia clients wako kuwa kuanzia leo hamtakuwa mnaniona sura yangu, mimi nitakuwa nafanya kazi tu.
Yeah, nitakuwa nafanya kazi tu.
Hivi ukiwa unakula unakulaje?
Okay, so wajua kula, mimi nasema kula it's not the main goal kwangu kwa maisha.
Yeah.
Huh?
Kula.
Yaani chakula.
Kula mimi naweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni nikaenda nikakula kwangu.
Makosa.
So kisa na maana tu kumaintain.
Kumaintain identity.
Yeah, ndo ku maintain identity.
Hai.
So hivi na maana kuwa unashinda njaa.
Siwezi sema nashinda njaa, sasa nikitoka nyumbani nimekula.
Aha. Hapa katikati.
Katikati si lazima ukule.
Clemo unafaa connect na Mluya.
Aha. So acha sasa nikuulize.
Yeah. Yeah.
Mbako magumu.
Yeah,
So unasema mchana inabidi tuna fast.
yeah. Mchana tutabidi tunafaa tunaweza skip mchana. Yeah.
Wewe tukiacha tu na muonekano wako, identity ambayo umecreate, ni kitu gani unataka kuachieve kwani na hii unknown?
Yeah. Anon.
No.
Mimi kitu nataka ni watu waone like si lazima masomo ama si lazima wazazi washindilie kukulazimisha,
Yeah. Yeah, kufanya kitu fulani.
lakini talent pia inaweza kupeleka mbali.
Yeah.
Na mimi nataka kuprove, mimi kitu yangu muhimu nataka kuprove wrong wale watu waliniambia haiwezi.
So, Watu ambao ulikuwa unaambia unafanya unaingia kufanya kazi ya kinyozi.
Kinyozi nataka kuwa known, wale ambao walinikatisha tamaa.
Aha. Aha.
So hiyo ndio the main.
So far tukiacha na umaarufu ambao unao, kwa sababu hata ndo uje hapo kwenye studio ni kupitia wewe kujuli, mimi nimekujua hapo kwenye mtandao and stuff.
Yeah. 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 Yeah.
Hii unknown identity ambayo umecreate, so far unasema achievement gani umezipata?
Yeah. Yeah. Achievement kubwa yeah, kuachana maarufu, achievement kubwa ni kikweli yani inaniingizia pesa.
Tukiachana na umaarufu. Yeah.
Nasema inanifanya maisha yangu inakuwa smooth.
Yeah. Small.
Yeah.
Inakuingizia pesa kupitia tu ile kunyoa ama kuna endorsements zingine unazipata?
Endorsement zingine.
Endorsement zingine
Na kunyoa ni shilingi ngapi?
Yeah.
Tuseme kama ya Clemo hivi.
kama ya Clemo.
Ah.
Sababu leo lazima shughuli tuifanye, unajua.
Leo lazima unyolewe baba.
Tumeongea sana hizo ya kunyoa. Clemo anaambia Clemo nikija nakuja kupiga kati zingine.
Hiyo ya Clemo hiyo mimi na yeye. Yaani mimi moja sipenda kusema price.
Ni kuelewana.
Yeah.
Lakini ni affordable.
Kuelewa. Yeah, it's affordable, yeah.
Safi. Oe, tupo naye Unknown Barber ndani ya mjengo.
Yeah.
Ni mwana ambaye mara nyingi alikuwa anafanya kazi zake Mombasani. Right now amekuja mjini na yuko based hapa mjini. Atuambie imekuwaje transition pia, kwa sababu tunajua mazingira pia ni tofauti.
Kabisa.
Imekuwaje na so far mpaka saa hizi bado ameajiriwa ama amejiajiri, najua watu wataka kujua, lakini pia kingine kikubwa bro, nadhani watu pia vijana wako pale nje. Umesema uko unataka kuprove watu ambao kwa wanasema hautaweza, na umeweza.
Na umeweza.
Lakini naamini kuna baadhi ya watu ukimwambia mimi kinyozi, kuna time watu wako wanadharau, wanasema ni kunyoa tu 30 bob nini. Kwako wewe, unahisi kuwa ni kazi ambayo kwa kijana kwa pale nje unaweza mwambia unaweza ingia ufanye shughuli? Tutakuja kuongea hiyo story. Kwa hivyo inabidi na stick kwenye show mtu wangu, The Unknown Barber ndani ya mjengo. Mwana anasema anashinda njaa ku maintain brand.
Kabisa. Ndio mimi nakwambia unamtafutia de Muluya. Unajua Muluya lazima akupikie ugali asubuhi na nyama.
Yani ukiamua kushinda njaa unashinda njaa. Jitabi usipoteze.
Jitabi anapenda chakula.
Sana sana sana.
Ulisema saa zile nikadhani ni tani, lakini sasa naona lazima ongelee chakula.
Hiyo nayo ni ukweli. Lazima. Ila hebu nikuulize hivi kabla tuende kwenye break, Unknown Barber.
Yes.
Hii discipline umeitoa wapi? Kwa sababu ukisema unaweza shinda njaa uende kule kwako nyumbani, unasema ukisherea unless umeitwa pale kama brand.
Na pia sherehe haizienda. Umeitwa.
Hii discipline umeitoa wapi na ilikuchukua muda gani mpaka unajua pia ndo umaster kitu lazima inakuchukua muda?
Uko na discipline pia.
Yeah, so discipline kama hiyo ya kushinda njaa wajua mimi sijalelewa na mamangu, nimelelewa na shosh. Nimelelewa na bibi, yani shosh nyanya ndo amenilea.
Ya nyanya.
Na wajua siku zote kama mama kidogo alikuacha, ukilelewa na shosh, wajua shosh hakuwa na uwezo. So ndio mamangu kuja kunichukua kwa shosh, kuna vitu nilipitia like mateso, vitu kama hizo. Yeah, so ilikuwa tunashinda njaa, jioni ndo tunakula. So hiyo haiko
Yaani ulishazoea.
Ushazoea yani.
shazoea.
Aha, safi. Oe, tunarudi now. The Unknown Barber.
Yeah.
Kufikia mpaka saizi uko mjini na kwa shughuli, mimi nikujua ukiwa Mombasani hiyo time.
Yeah.
Oh, saizi uko based hapa mjini wapi haswa?
Niko base hapo mjini, hapo Nanak House.
Nana Kausa.
Yeah, Nanak House first floor ukiwa hapo.
Transition imekuwaje kutoka Mombasa mjini mpaka hapa Nairobi?
Okay, demand ilikuwa nyingi, lakini wajua hiyo kuhama ndo huwa ni kazi. Yeah, wajua lazima ujisacrifice. But all in all nilikuja huku na mambo mengine, lakini nimejipata nimebaki huku, so nashukuru Mungu.
So mpaka saizi umeajiriwa ama saizi umejiajiri mwenyewe?
Tuseme tu kweli hapa mjini kuna mabosi wakubwa sana, so tunakubali kwa chini yao nimeajiriwa.
Safi.
Yeah.
Usema utareveal ukifikia certain number. Mpaka saizi tumefikia wapi hiyo story ya kureveal ama bado hajafikia hiyo number?
Niliambia watu wafike 1 million kwenye Instagram.
Kwenye Instagram ama wapi?
Wajua Instagram ndo platform yangu kubwa natumia sana. So lakini wamepush push imefika 177, so
Naendelea kujikaza.
Kwa hivyo mpaka ikifika 1 million ndo watu watakujua.
tunajikaza hivyo hivyo. Hiyo ni promise, hata leo inaweka tena promise. Mkifikisha 1 million Instagram, face reveal.
Basi reveal.
Hebu acha waambie wakufollow, wanakufollow wapi haswa?
Pale kwa Instagram kama The Unknown Barber, ukienda pia TikTok The Unknown Barber, ukienda YouTube The Unknown Barber. Pia kama unataka kusoma story zangu, ukienda kwa Google uta search tu The Unknown Barber, itakuletea story.
Safi.
Lakini Clemo niulizaje?
Sawa.
Kuna hii video wakati ananyoa, wapata ni kama ni moto.
Yeah.
Hii ni gani?
So wajua kwa kila kitu lazima uweke kachumbari kidogo. So hiyo ni yeah, hiyo ni manjonjo tu.
Chachishe.
Hivyo si moto.
Ni moto ndio, lakini ni ya kuspice.
Ya spice. Kwa kijana ambaye anakusikiza saizi, kulingana na muda ambao umefanya hii kazi yako, una kipi cha kumwambia?
Yeah. Yeah. Okay, mi kwa wale vijana wenye talent naweza waambia talent inaweza chukua kama ukijipatia vizuri miaka 10 hadi uwe vizuri. So miaka 5 ya kujitengeneza, miaka 5 ya kutengeneza Pesa. Miaka 5 ya kujitengeneza wewe mwenyewe kama brand na miaka 5 ya kujitengeneza pesa. So miaka 10 ukifanya bidii unaweza kuwa mbali sana.
Itakuwa sawa.
Mpaka saizi umechukua muda gani kwa kutengeneza hii brand?
Brand.
Ama bado unaendelea?
Kwa brand imenichukua miaka 5.
5.
Yeah, from scratch. Sasa hii ni kutengeneza sasa hela.
Hela.
Hela sasa.
Safi.
Yeah.
Una plans gani za future?
Okay, plan zangu mimi ni kutaka kufunza watu. Yaani venye ile mimi mpaka nimekuwa unknown, nataka nipatiane masomo kwa vijana pia, wao pia wengine itawasaidia mbele.
Unknown ni mmoja.
Yeah.
Ukisema kufunza watu hivi ina maana unataka kurecruit wengine pia kuwa unknown ama inakuwaje?
Ama kuwafunza kunyoa mbinu mpya.
Na ni kuwafunza tu kunyoa like wawe perfect kama mimi. Then akitaka kuwa kama, wajua pia huwezi kuwa kwa life mimi siwezi kuwa Clemmo na Clemmo hawezi kuwa unknown.
Huwezi kuwa unknown.
Kabisa. True.
Waelewa? So mimi nitakufunza, nitakupatia idea na pia wewe mwenyewe unaweza add vitu zako wewe mwenyewe ukawa tofauti au ukawa zaidi mkubwa kushinda mimi unknown. Yeah.
Labda niulize tu kwa niaba kama ya watu kama kina Jitabi.
Yeah.
Hivi una mpenzi?
Asante sana Clemmo. Ubarikiwe.
Jitabi. Jitabi tatua. Tuache Jitabi.
Niko na wapenzi watazamaji hivi.
Eh?
Watazamaji. Atakuuliza tu, tunataka kujua. Una mpenzi?
Mpenzi?
Yeah.
Mpenzi niko naye.
Uko naye.
Yeah.
Naamini Jitabi imekula kwako hiyo. Usiache short, bado tuna muda.
Maji, nilikuwa nataka maji yani.
Atakusaidia, Genius atamsaidia.
Maji.
So, niulize hivi, kwenye mahusiano kuna muda ambao sometimes unahitaji kuwa na mpenzi wako. Tukiacha nyumbani, kuna ile labda umetoka out and stuff. Hivi ina maana kuwa mkienda nje bado waga umemaintain hii image yako?
Unavalia.
So, okay, mimi unknown na mapenzi ni kando.
Aje.
Kama ni unknown ni kazi. Hata hii mask yenyewe siwezi ruhusu mtu acheze nayo. Unaelewa? So nikiwa yani like nikiwa kwa mapenzi na kama jina yangu mimi vile mwenyewe. Unknown na mapenzi ni kando.
Hii brandi na mambo ya mapenzi, maji na stima.
Mapenzi haziingiani kabisa.
Ni maji na stima, utajikuta kwa mitandao umeanikwa.
Kwa hivyo Kwa hivyo ina maana kuwa wakati uko labda sasa ya maisha mengine ina unknown mask nini haihusiki.
Lakini nao ni ukweli.
Yeah, hata mwenyewe anajua unknown na mapenzi ni kando. Hata huo ni kama ni mkataba. Tuko kwenye mapenzi lakini ikiisha unknown usiingize ndani.
Unknown mwake kando kabisa.
Mweke kando kabisa.
Hivi una mask ngapi bro?
Mask niko nazo nyingi lakini the black one ndo famous.
Hii hapa ambao umepiga leo.
Yeah. Hii nimepigilia ndio yenyewe.
Safi. Najua kuna mengi unasemaje Jitabi?
Hai. Mimi nilikuwa nataka tu maji jamani.
Jitabi kwani imekula kwako.
Atarudi kwa DJ.
Ati back to the sender.
Case closed. Case closed.
Yeah, leo mbaya.
Huyu baba huyu.
Najua umetaka kuongea naye the unknown baba, lakini nataka faster faster tu wangu. Naambia pale vile kwenye Jenga Maisha, pesa inazidi kumwagika mtu wangu. Ingia kwenye simu yako faster faster. Enda pale vile kwenye dials, dial star 265 star 22 hash, star 265 star 22 hash. Utakuwa unapokea nini? Ni boxes 5 mtu wangu. Twende pole pole, twende tukacheze Jitabi.
Haya.
Ingia pale kwa sababu hiyo ndio imebaki sasa, hakuna shughuli nyingine unayo hapa.
Hakuna, acha nitafute pesa, mapenzi
Tafuta pesa. Ni star 265 star 22 hash.
Hash.
Dial pale. Acha tusikie wanasemaje kwanza star. Aya, chagua your lucky box to stand a chance. Kuna 1 up to 5. Acha mimi niende na box number 3. Tuende 3.
Acha niweke moja.
Pale ananiambia The game has been played successfully. Check here, Wanakata kata shilingi ngapi? 40. Naweka pin yangu pale vile. Acha nione sasa, ningojee. Changamka faster faster, mtu wangu, jenga maisha. Star 265 star 22 hash. Najua nataka kupiga naye story. The unknown baba hapa ndani ya mjengo. Kumbuka ni 0719012700. Radio Maisha, hello. Hello.
Pastor.
Yes sir. Hello.
Pastor.
Nakusikia bosi wangu, inakuwaje?
Imekuwaje?
Poa sana bosi.
Huyu ni Divas Wafula hapa nikiwa Chemororoch Massive Uasin Gishu County, Eldoret City.
Aha.
Huko Eldoret City tunawapata labda nikilia. Huyu mgeni ako wapi?
Huyu hapo ongea naye.
Hello.
Oya,
Yes sir.
inakuwaje?
Poa kabisa, niambie.
Niko hapa live TikTok naangalia maski inanitisha bana.
Usikutishe, huku ndo kutafuta unga bwana.
Nimesikia Jitabi anaitisha maji ni gani? Chokora Busia.
Radio
Achana mimi.
Radio Maisha, hello.
Hello, hello, mwende na hello Clemo na Jitabi.
Semaje boss?
Ah, ishakuwa bwana. Leo umeamua tu umetuletea unknown man.
Baba.
Anon baba.
Unknown baba bwana. Napenda hiyo touch yake bwana, sauti tu peke yake unajua nasikia Jitabi.
Yes.
Unaweza kupenda sauti tena. Radio Maisha, hello. Oi.
We.
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Niambie ndugu yangu, Nakuru City kunasemaje?
Nakuru kwema. Anon,
Yes, rada gani?
ukoaje bro?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Kazi yako ni nzuri,
Asante sana.
lakini kitu inatuishtua ni hiyo mask tu.
Usishtuke, mask na kutafutia unga.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Radio Maisha, hello.
Hello Clemo.
Semaje boss?
Ni mlio Bungoma nikiwa hapa sio Kimau. Sasa huyu jamaa niambie mahali naweza pata hiyo material.
Material gani?
Hiyo amevaa hiyo ya black na hiyo venye amevaa tu venye ako na hiyo jeans, venye kila kitu yenye amevaa hiyo naweza pata wapi?
Unataka kununua?
Eh, nataka kununua direct pia mimi nataka kujificha jificha kidogo.
Kwani unafanya kazi gani?
Eh?
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi nakuanga driver.
So unataka kuona driver, non driver?
Hapana, na yani masaa fulani tu ya wale wanawake wanapenda kunisumbua. Najua sasa bibi alienda nyumbani.
Sawa sawa. Enda kwa dem yake atakwambia penye anatoa.
Makosa.
Radio Maisha, hello.
Hello, mambo vipi PMO?
Fresh bro, inakuwaje kwema?
Wema sana. Ni Didarius Kipkosgei kutoka Kapsabet.
The Unknown Baba ndo huyo hapo, ongea naye.
The Unknown Baba, mambo vipi?
Poa kabisa, nashukuru Mungu. Niambie.
Niko fresh sana. Kwanza mimi tu ningependa tu kukubiga kwa kazi yako. Ingawa sijakuona.
Yeah.
Yeah, lakini big up kwa kazi.
Asante sana. Kazi wajua inajiuza. Sura mtaona baadaye. Kazi kwanza.
Kazi kwanza. Safi sana. Unknown Baba.
Yes.
Umesema mara nyingi kiasi cha hela ambacho unalipisha mtu ni maelewano.
Yeah.
Lakini labda niulize, hela nyingi ushailipwa na mteja wako? Ile yani ushanyoa mtu na akakulipa hela mingi kwa wakati mmoja, ilikuwa hela ngapi kama unakumbuka?
Ilikuwa $200. Yeah. Na hiyo ashalipa transport kila kitu, yani inaenda cash direct.
Nashuku ni 001.
Kwanza naweza kukosoa, mi sideal na politician. Yeah, I don't
Hata.
Haujai
Like mi napenda kudeal na watu local. Like wajua,
Na what if akikuitia kazi utakataa?
Ita depend kama atafika bei, lakini mi I found it for myself, I found it wanakutumia.
So wasema $200
Wana slide na brand.
Yeah.
Unasema tu ni local tu, vimesema alikuwa tu mtu wa kawaida tu.
Yeah, tena nilikuwa ni local yani, but ni mtu business, ni local, ni tu local business, ana business kwa hustler tu. But ako na business zake na anatoka UK hivyo vitu kama hivyo. Si politicians yani.
Safi. Ushanywa pia masta kadhaa.
Master nimenyoa, yeah.
Labda tuseme tu, najua kuna mtu anakuwa na ndoto yake, licha kuwa kila mmoja ni mteja na vitu kama hivyo, lakini ndoto yako ni mtu gani ambaye anasema jamani, huyu yani akija akiniachia kichwa tu nitadili nacho vizuri?
Ndoto yangu sana ilikuwa ni kukutana na Otile Brown.
Otile Brown.
Yeah, Otile Brown. Unajua yeye pia kidogo amekulia Mombasa, so that was my.
Ushapatana?
Hatujaipatana, lakini inshallah nikiwa Nairobi na Tutakutana.
Ndio mtakutana. Safi bro. Oi, tukimalizia bro, watu wakufuatilia wapi?
Okay, mi watu wananifuatilia Instagram kama The Unknown Barber, TikTok kama The Unknown Barber, and kwa YouTube pia kama The Unknown Barber, ukisearch tu zitakuja.
Kwa sababu yani tukiacha wewe kwa kinyozi pia wewe ni content.
Oh, mimi pia ni content creator, yeah.
Content creator.
Creator. Ah, na umesema mtu analipa paka fare. Ina maana kuwa unafanya hata home services, yani ile ukiitwa nyumbani unaenda
Yeah, nafanya home service but huwa si recommend sana cause ni expensive na pia niko sana busy kwa shop, so kama weza book in advance sawa, lakini most si recommend house call, na recommend mtu kuja mwenyewe kwa shop.
Aha.
Ah, mi basi na buku Jumamosi.
Karibu sana.
Uende wapi? Uende huko ama akuje?
Kuja kwako.
Sawa. Na hapa kwa Nairobi weza nipata pale Nana House, first floor, kinyozi inaitwa Bella Rio, Bella Rio, Bella Rio.
Yeah. Aha. Bella Rio. Safi bro.
Kinyozi safi, weza kuja pale upigwe luku yako safi. Ukitoka hapo hata wewe mwenyewe town ni yako hii.
Utafurahia.
Warembo ni wako, kama ni msupa wa babas ni wako.
Na kwa sababu nikitoka hapa hivi pia mimi nataka uende wewe ni utengeneze jamani.
Kabisa, ushasema.
Pia
Ukirudi nyumbani mama anakusmailia tu.
hata Jitabi pia aache kushinda ametusumbua hapa studio. Atulie na hapa studio.
Ache kurukaruka.
Acha kurukaruka.
Safi sana. Oya, nataka tukirudi, shukrani sana bro kwa kuja.
Hai.
Kutakia kila laheri. So kuna baadhi ya watu ambao uko unawanyoa, yani uko na wateja wako pale Mombasani.
Yeah.
So saizi inakuwaje? Kwa sababu unajua wanasemaga kama kuna watu ambao hawezi cheat. Ama mimi kikweli, ni waga nikistick na baba waga mara nyingi ni yule mmoja. Na pia najua kuna watu wako na hiyo tabia ni mazoea.
Wengi sana.
Kwako inakuwaje saizi?
Okay, kuna wengine walikuwa wanatoka huku Nairobi wakija Mombasa kama vile. Okay, hata wengi nimewanyoa hii wiki, wengi ni watu wa huku huku na ambao nikiwa nikiwanyoa.
Aha.
Watu wale wako based Mombasa sana sana, nimewambia tu have ku accept cause sometime in life kuna lazima kama mwanaume usikue kwa comfort zone.
Change.
Kabisa.
Lazima ujipanue.
Sawa.
Alafu pia Nairobi kuna opportunity nyingi.
Yeah.
Okay, maybe nisingekuwa Nairobi, maybe leo nisingekuwa hapa.
Yeah.
Waelewa?
Sababu hii tumeipanga sana unajua.
So yeah, tumepanga sana lakini yeah.
Yeah.
So Nairobi kuna opportunity and na ngoja tu Mungu anionyeshe mabao mengine.
Kabisa ni ukweli.
Safi.
Amina, amina.
Bwana, shukrani sana kwa kuja bro, all the best.
Asante.